الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى.
Waita Masihi.
اللهم
Sasa kama Mungu amewaita Masihi, maana yake nini? Kwanza maneno haya kusoma manabii wote walitoka Bani Israeli, tunakubali. Aliyekuambia manabii wote waliotoka Bani Israeli wanaitwa Masihi nani? Mfano, subiri, sijapewa maiki. Nabii Musa alayhi salam, wapi aya Nabii Musa aliitwa Masihi?
Nabii Musa.
Mpe maiki.
Anayo.
Mimi nimekutolea andiko, sitaki twende moja kwa moja. Nimekuuliza swali langu, Masihi maana yake nini?
Maana yake ni kufuta.
Sijakwambia Musa alikuwa sijui ni nani. Nimekuuliza neno Masihi kwa sababu Waisraeli wote waliitwa Masihi. Na andiko nimelisoma, na kama uhamini hilo nisomee 29:27 Qur'ani.
Andiko, subiri,
Kama kuna nabii aliyotoka katika nje ya Israeli tujue kwamba haitwi Masihi. Lakini kama Qur'ani itasema wametoka huko wote walikuwa wanaitwa Masihi.
asubiri,
Ndio mimi sitaki ubishi, nimekuuliza ufahamisha Waislamu wenzako Masihi maana yake nini?
ni mwenye kufuta.
Aya, mimi nakupinga na nakupatia andiko, nipatie Yohana 1:41. Sikia maana ya neno Masihi kama ni kufuta.
Twende sasa.
Twende.
Wewe unanitishia mimi?
Mimi nimekwambia wewe hujui.
Haya,
Unaniambia Masihi ni kufuta. Kwa hivyo mimi nikichukua nini duster nikaenda nikafuta kwenye ukuta mahali kumeandikwa, iliyo ni Masihi.
wewe ni nabii, wewe ni nabii.
Hiyo ni Masihi. Sasa piga hiyo 1:41 Yohana nikufundishe.
Piga hiyo.
Nimeona ni mwalimu lakini ni wa uongo.
Haya, kaa hapo wewe.
Soma hiyo Yohana 1:41, sikia neno Masihi maana yake ni nini?
Haya, kaa hapo. Ndugu zangu Waislamu, kazi ya dawa ina mitihani. Kazi ya dawa ina mitihani. Masihi maana yake ni mwenye kufuta. Huyu anachukua mfano kwamba eti na yeye akichukua dasta akafuta mahali na yeye ni Masihi. Wewe utakuwaje Masihi wakati si nabii? Na katika maneno yako uliyotangulia ukasema manabii wote walitoka Bani Israeli, waliitwa Masihi. Nikakuomba andiko kwamba Musa naye katoka Bani Israeli. Wapi Musa aliitwa Masihi? Unasema sitaki urefu, kisha unasema wewe si mwalimu. Hebu twende tuone kama wewe ndio mwalimu mzuri. Twende.
Anasema Yohana 1 45 41 inasema,
Ngapi? Aha, ndiyo. Alafu aha, ndiyo huyo,
inasema huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia tumemwona Masihi, maana yake Kristo.
na aha, nini, na aha, nini? Asante, mpe.
Aya, Masihi wote. Kwa hivyo manabii wote walikuwa wakiitwa Masihi, na mimi nimekutolea maana ya Masihi, maana yake Kristo kimaandiko. Sasa wewe ulikuwa unafundisha manabii wote walikuwa Waislamu, na mimi nimekutolea hapa, kumbe walikuwa wakiitwa wote Masihi. Maana ya neno Masihi ni Kristo. Kwa hivyo hakuna nabii hata mmoja aliyekuwa Muislamu kwenye kitabu hiki.
Aya,
Kama wewe unasema kulikuwa na nabii Muislamu katika kitabu hiki, mimi nimekutolea alikuwa Makristo. Toa Muislamu, neno Uislamu katika Biblia toa.
mpe huyo sasa, mpe.
Mimi ni silimu, sio kujisalimisha.
Aya,
Toa neno Uislamu ni silimu.
peana maiki. Wewe ukisilimu unafikiri unasaidia Uislamu?
Hatari
Usije ukasema unasilimu kwa ajili ya kuusaidia Uislamu.
sana
Uislamu hauna haja na wewe. Wewe ndio uko na haja na Uislamu ili uweze kurithi uzima wa milele.
kabisa.
Sio kwamba ukiingia katika Uislamu unafaidika. Hufaidiki. Kwanza maneno yako naweza kuyafagia. Nisikize vizuri. Haya maneno yako naweza kuyafagia kwamba Masihi maana yake ni Kristo. Sikiliza sasa. Neno Kristo kwanza, Mungu hana taarifa nalo. Kwa taarifa hiyo, neno Kristo Mungu hajui neno hilo. Hili ni neno ambalo mmepachika. 1:16 kitabu cha Luka, hajatujua huyu.
Haya,
Twende sasa.
hatari sana.
1:16 kitabu cha Luka.
1:16 inasema na wengi.
Twende wewe. Nini? Kitabu cha Luka 1:26.
1:26.
Hajatujua huyu.
Inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli Na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
Ndio. Mpe chombo anze kubishana nisikie. Chukua maiki.
Lete hoja za msingi, si nipe maiki nifanye nini? Haujatoa msingi. Pointi yako nini katika hilo andiko?
Haya.
Soma ulete pointi yako tuiangalie iko sawa ama wewe umepotoka tu. Wewe kama umepotea maandiko yako sawa, tutakurekebisha, utarudi katika njia sawa. Sisi hatuogopi, tuko hapa tukijua tunaongea nini. Endelea msomaji andiko lake.
Uko na maiki?
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitoa na malaika nini?
Hebu subiri. Subiri kaka. Uko na maiki?
Niko nayo. Nishakutolea maana neno Masihi ni Kristo. Sasa badilisha hilo andiko ulete maana yako wewe.
Mpe huyo. Mpe, mpe. Yaani wewe kama umepita mahali sisi hatujapita.
Sasa
Sikiza vitu wewe, twende. Ehe.
inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa habari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam.
Nini? Asante. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Teremka. Ndio. Asante.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Nini? Aha. Teremka. Asante.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Na twende. Nini? Aha. Shuka sasa.
Malaika akamwambia, usiogope Maria,
Malaika akamwambia Mariamu, usiwe na hofu Mariamu.
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Nini? Asante.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake
Nini? Aha. Ndio. Jina la mtoto, jina la huyo mtoto nani?
utamuita
Yesu. Mpe.
anaye.
Jenga hoja mwalimu.
Wewe subiri bana, subiri, subiri,
Wewe unaleta mada ya Yesu mwana wa Mungu na hatuko huko. Swali langu nimekuuliza maana ya neno Kristo, yaani Masihi maana yake. Hilo swali limekuwa gumu, naleta sasa yeye alizaliwa akaitwa Yesu. Sasa hoja yako nini katika mada ya leo?
nisikilize kakangu.
Nakusikiliza sasa, nimepewa mic nifanye nini? Pointi yako ongea ili nijue umeongea nini.
Haya, subiri sasa.
Sasa nimekusubiri, lete hoja za msingi, uelimishe watu.
Haya, jina la Yesu, subiri. Jina la Yesu limetoka kwa malaika, si ni kweli?
Acha nikufundishe sasa.
Hebu subiri, jina la Yesu limetoka kwa malaika. Hebu peana maiki.
Hatuzungumzii jina la Yesu. Swali langu ni kwamba maana ya neno Masihi ni neno gani?
Haya,
Haya, wacha sasa nikutie shule.
haya, chukua maiki msomaji.
Acha nikutie shule.
Chukua maiki msomaji.
Nipatie Samueli wa kwanza 2:10 maelezo.
Haya, chukua maiki.
Wewe nimeona ni mwalimu, kumbe si mwalimu.
Haya, chukua maiki msomaji.
Acha nikufundishe. Samueli wa kwanza 2:10 maelezo yake.
Chukua maiki.
Alafu usome unitajie Yesu aliitwa.
Omari, chukua maiki.
Kwa nini Yesu aliitwa?
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Huyu jamaa alivyokaa hapo aliuliza nini maana ya Masihi?
kabisa.
Ni kufuta na maandiko.
Tukamwambia Masihi maana yake ni kufuta, kwa sababu Yesu alivyokuwa duniani akipelekewa vipofu, Yesu huchukua mchanga na kuwafuta wale watu wakawa wanaona. Nikamtolea mfano wa pili kwamba kuna kiumbe anaitwa Masihu Dajjal. Huyu pia amefutwa jicho moja, hana jicho moja. Tumemjibu hilo. Baada ya kumjibu hilo, analeta neno Kristo. Nikamwambia neno Kristo halitoki kwa Mungu. Ndio nikamtolea aya ya Biblia, malaika ametuma na Mungu mpaka kwa Mariamu, anamwambia Mariamu, utachukua mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, utazaa mtoto mwanamume, jina lake utamuita Yesu. Kwa hiyo malaika aliyetumwa na Mungu akaja kwa Mariamu akamwambia Mariamu, mtoto utamuita Yesu. Je, wapi Mariamu eshawahi kumuita Yesu Kristo? Hili ni jina la kupanga. Mpe huyo, usimpe maiki. Ukurasa wa 182, neno Kristo maana yake nini?
Ukurasa
Wa 182.
wa 182.
Neno Kristo halitoki kwa Mungu bana.
Hey.
Mungu hana taarifa hiyo. Kristo ni nyinyi mmechomeka. Twende sasa, ehe.
Ukurasa wa ngapi?
Wa 182, maneno magumu, neno Kristo Masihi.
Maneno magumu. Aha.
We ukiwa na munkari hapo utatulia bana.
Hey.
Kundi hili limetoka mbali, sio vitu vya kubahatisha. Kanusha sasa hayo. Neno Kristo halitoki kwa Mungu. Mungu hana taarifa na jina Kristo. Mariamu aliyemzaa Yesu hajui kwamba Yesu anaitwa Kristo, kwa sababu Kristo ni jina ambalo mmewekelea nyinyi. Hebu Huyo.
Haya.
3:13 Galatia.
3:13
Nyinyi ndio mmeweka hiyo. Twende.
Inasema Wagala
Nini? Wagala 3:13.
3:13 inasema Kwa kuwa kwa maana Inasema kwa Kristo.
Changamka sasa. 3:13 Galatia. Ndio.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Subiri sasa. Hapa Paulo ndio anamweka Yesu kuwa ni Kristo. Mariamu ametoka leo kaburini, hana habari kwamba Yesu ni Kristo. Paulo ndio amemuita Yesu Kristo, ndio anasema Kristo ametukomboa katika laana ya Taurati. Tena kwa andiko hilo Taurati imeitwa laana. Teremka.
Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Nini? Ndio. Naona mchungaji amefika. Mchungaji ameona hali ni tia maji. Tia maji, anaona mfuasi anaumia Wacha niingie mwenyewe, kafika mwenyewe.
sana.
Twende sasa.
Inasema Kristo Kristo alitukomboa kwa laana ya Torati.
Nini? Ndio.
Kwa kuwa
huyo Kristo, kwa kuwa huyo Kristo Subiri.
alifanywa laana.
Biblia inasema hapo, huyo unayemdai Kristo alifanywa laana. Mariamu hana hiyo habari kwamba mtoto wake ashawaifanywa laana, haijatokea na haiko. Endelea, twende.
Inasema Alitukomboa katika laana ya Torati.
Nini? Maliza.
Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa kuwa huyo Kristo anayemtetea huyu bwana amefanywa laana kwa ajili hao mabwana. Maliza.
Maana imeandikwa Amelaaniwa kila mtu angikwae juu ya mti.
Maana nini? Amelaaniwa kila mtu angikwae Subiri hapo. Kristo ulikuwa unamtaka huyo. Sisi Waislamu hatujui kwamba Yesu anaitwa Kristo. Hebu Qur'ani sura ya 3 yake 45. Sikiza vitu hivyo. 3:45 Qur'ani.
3:45.
Kubahatisha hamna.
Hamna kubahatisha.
Naam.
Inasema Kumbukeni waliposema malaika.
Nini? Naam. Kumbukeni sasa uyasikilize maneno safi. Maneno safi yaliyotoka katika kinywa tahara, kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiza vitu sasa hivyo, twende.
Inasema Kumbukeni waliposema malaika,
Nini? Kumbukeni waliposema malaika, Mariam,
Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto.
Mungu anakupatia habari njema wewe Mariamu kwamba utamzaa mtoto
bila ya mume.
Tena mtoto huyu atapatikana bila wewe Mariamu kuingiliwa. Teremka.
Inasema bali kwa kutamkwa neno
Bali hapa itatamkwa neno tu
litokalo kwake,
Tena neno hili linatoka kwake Mwenyezi Mungu, ndio la kuambiwa zaa, Ukazaa mtoto pasi na kuguswa na mwanaume wewe Mariamu.
la kuambiwa zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Teremka.
Inasema Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Maria.
Nini? Jina la mtoto Masih Isa Bas. Hiyo ndio kauli ya Allah. Baada ya kuzaliwa mtoto ataitwa Masih Isa mwana wa Maryam. Neno Kristo ni nini maana yake?
Kabisa.
Umepata maelezo?
Ukurasa wa ngapi?
Ukurasa wa 182, Biblia ndogo hiyo.
Biblia ndogo. Ukurasa wa 200
182 kama sikosei.
180.
Kuna maelezo mafupi pale.
180 na
Wewe ukikosa mimi nipige aya kabisa. Ukikosa nipige aya, maana kuchelewa hapo hamna.
Hamna.
Ndio.
182.
Ukurasa maelezo 282.
Ukurasa hamna hii. 282.
Kuna maelezo mafupi pale, kama huoni mimi nishuke.
Aha. Acha nikimbia hapo mwalimu wangu.
Ndio.
282.
Maelezo.
Maelezo.
Ndio.
Hebu tuangalie hii kubwa.
Kama huioni hiyo kubwa nakupa sasa. Kitabu cha Matendo ya Mitume 11:25.
11:25.
Piga na maelezo sasa nipate raha wewe.
11
25 Matendo ya Mitume.
Inasema 11:25 inasema hivi.
Nini? Aha.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Teremka.
11:25 inasema.
Anaitwa Sauli. Teremka.
Hata alipokwisha kumuona,
Hata alipokwisha kumuona Sauli, akamleta kwenye mji wa Antiokia.
akamleta Antiokia.
Teremka.
Ikawa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa,
Aha. Na pamoja na kanisa. Teremka.
Wakifundisha watu wengi,
Wakifundisha watu wengi na wanafunzi wakina nani?
na wanafunzi waliitwa Waliitwa Wakristo.
Ehe. Wapi?
Kwanza hapo Antiokia.
Ehe. Hapa Bwana Yesu keshapaa miaka 14, hayuko tena duniani, keshaenda mbinguni. Mkidume anaitwa Paulo anaanzisha Ukristo, wanafunzi wakaitwa Wakristo. Ndio maana Yesu neno, mchungaji anaenda wapi? Hebu mpe maiki mchungaji.
Mchungaji tulia.
Mchungaji bwana, hebu mpe maiki, mpe maiki mchungaji. Mchungaji, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Asante.
Si jibu lake hilo.
Hiyo ni jibu.
Sio jibu hilo, jibu hilo eh?
Jibu.
20:19 Yohana, jibu hilo.
Ngoja, si swali, ngoja.
Mchungaji ashaanza.
Nataka kujibu swali hilo lisema kwamba Kristo, neno Kristo halikutoka kwa Mungu.
Naam, naam, jina sio neno, jina halikutoka kwa Mungu.
Jina Kristo halikutoka kwa Mungu. Nataka unisomee Luka 2 kuanzia mstari wa 25 na 26.
Ngapi? Ehe. Asante sana. Sasa mbona ulikuwa unaondoka na uko na vitu vizuri mchungaji?
Vizuri.
Yaani wewe ni mtumishi, una vitu vizuri tena unaingia mitini. Tulia hapo hapo, usikize vitu. Twende sasa. Msomee. Narudia tena, nasema kwa ulimi mpana, jina Kristo halitoki kwa Mungu. Kuangaliana hamna. Twende sasa, msomee andiko, wala Mungu hana ripoti nalo hilo.
Inasema
Twende.
Luka 2:25
Ametoa 25, msomee. Ndiyo.
Anasema natazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Asante. Ndiyo. Aha.
Anasema tusafiri mpaka 26.
Teremka nayo.
Inasema naye alikuwa akiwaonya na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo
Naam. Aha. Ndiyo. Naam. Aha. Ndiyo. Kabla ya kumuona Kristo. Ndiyo.
Bwana.
Mpe.
Anayo
Kabla alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu hataona mauti.
Nani huyo?
Ni Simeoni.
Asante sana.
Angalia, kisha hataona mauti kabla hajamuona Kristo wa Bwana.
Subiri, umesema vizuri. Ehe. Nani huyo anasema?
Simeoni.
Kwa hiyo Simeoni anasema Yesu anaitwa nani?
Kristo.
Asante.
Naye aliona, alikuwa ameona na nani?
Subiri hapo hapo. Nilichosema mimi ni kusema jina Kristo halitoki kwa nani?
Hapana, Roho anatoka wapi?
Tulia hapo hapo.
Roho anatoka wapi?
Nilichokisema mimi, narudia tena.
Roho ni nani?
Subiri kwanza. Nilichokisema mimi kwamba jina Kristo, Yesu Kristo, Kristo halitoki kwa nani?
Roho ni nani?
Nasema halitoki kwa nani?
Roho ni nani? Roho Mtakatifu.
Aliyesema hapo Kristo ni nani?
Biblia imesema vizuri, alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu, si roho mchafu, si shetani, si manabii.
Rudia tena, rudia tena. Haya, mpe arudie, mpe arudie, mpe arudie. Chukua maiki Omari.
Roho Mtakatifu hatakufa kabla hajamuona Kristo.
Safi kabisa. Yaani nyinyi kumuita Kristo Yesu hatuna shida na Simeoni kutamka Yesu kuwa ni Kristo hatuna maneno.
sana, kabisa.
Swali letu tunasema hivi, neno Kristo ama jina Kristo halitoki kwa nani?
Kwa Mungu.
Nyinyi mkimuita hatuna matatizo, na lingekuwa linatoka kwa Mungu, taarifa aliyokuja nayo malaika kuja kwa Mariamu, angemwambia tazama Mariamu, utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utazaa mtoto mwanamume, jina lake utamuita Yesu Kristo. Lakini malaika alimwambia utachukua mimba, utazaa mtoto mwanamume, jina lake utamuita Yesu.
Kabisa. Yesu.
Sasa mchungaji akiweka Kristo hatuna maneno, Simeoni akisema Kristo hakuna maneno, Paulo akisema Kristo hatuna shida, lakini jina hili halitoki kwa nani?
Kwa Mungu kabisa.
Kwa Mungu. Mpe mchungaji.
Ana
Nakuuliza, manabii walikuwa wametoka kwa Mungu?
Naam, kabisa.
Unakubali manabii walitoka kwa Mungu?
Sina shida na hilo.
Na Simeoni alikuwa ni nani?
Simeoni
Hebu tusome hapo juu tuanze historia tuone alikuwa ni nani.
sisi hatuna shida na Simeoni.
Biblia inasema na kulikuwa na nabii aliitwa Simeoni. Unaona sasa?
Huyo nabii, asante.
Ni nabii. Na nabii wote huongea sauti ya Mungu.
Nasema hivi, Simeoni si ndio alimuita Yesu Kristo?
Unaona? Hapana, yeye ni nabii na nabii unena maneno ya Mungu.
Aliyemuita Yesu Kristo nani hapo? Mchungaji, usipeane maiki, kaa nayo.
Unajua,
Aliyemuita Kristo hapo ni nani?
wacha angalia,
Inna lillahi,
tusinene kushindana.
hatushindane.
Tuko na manabii wengi katika Biblia.
Uko na andiko jina Kristo limetoka kwa Mungu.
Ngoja, tuko na manabii wengi na walinena maneno kwa watu walikuwa wametumwa na Mungu. Kama tunakubali manabii, tunakubali Yesu alikuwa na nabii. Ile maneno Yesu alinena ni Mungu alinena. Manabii wote kutoka Ibrahimu kufika Musa, Elija, Yeremia, wote walinena sauti ya Mungu. Unaona sasa? Kwa hivyo huyu Simeoni alikuwa ni nabii. Kwa hivyo anaposema Kristo wa Bwana, hata amemuita Kristo wa Bwana, Kristo wa Bwana. Hakusema Kristo wa Yusufu, na tunaona Mariamu alikuwa ameolewa na Yusufu, lakini Simeoni hakumuita Kristo wa Yusufu, amemuita Kristo wa Bwana.
Hebu mchungaji kidogo tu, nataka wao watuelewe na wewe pia unielewe mimi. Nilichouliza mimi ni nini?
Umesema Kristo kutoka kwa Mungu.
Kuna andiko jina Kristo limetoka kwa Mungu.
Nabii ananena sauti ya nani?
Sina shida, wewe manabii hatujagusa.
Na sasa Simeoni alikuwa nabii.
Sisi hatujagusa manabii.
Tusome juu, tusome juu, tujue Simeoni alikuwa nani.
Soma juu, soma juu.
Hakuwa mtu wa kawaida.
Kwanza unielewe mchungaji. Baada ya kunielewa ndio utoe andiko. Mimi nimetoa kauli moja kwamba jina hili Kristo halitoki kwa Mungu. Saidianeni hapo. Jina hili Kristo halitoki kwa Mungu. Wewe unamtolea Simeoni. Mimi sina shida na Simeoni. Akisema Simeoni aseme, wewe useme na watu wengine waseme. Je, hili jina hili Kristo limetoka kwa Mungu? Mpe mchungaji.
Haya, mimi natoa andiko, nipatie Luka 2:10.
Haya, 2:10 Luka.
Sikia malaika, sikia malaika 2:10 hapo hapo Luka.
Twende.
Jina Kristo lilitoka wapi?
Twende. Twende.
Piga hiyo.
Piga, maana una hasira wewe kama kitu kingine. Utatulia. Hapo utatulia.
Luka 2:10 inasema, malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi
Ndio. Aha. Nini? Aha. Ndio.
inasema kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuja kwa watu wote.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Nimemaliza 10.
Endelea, endelea.
Inasema maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi ndiye Kristo Bwana.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Asante, mpe maiki.
Haya, ni malaika amesema aliwatokea wachungaji walipokuwa wanaogopa, akawaambia msiogope, maana mimi malaika leo nawaletea habari njema itakayokuwa kwa watu wote.
Asante.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu ndiye Kristo Bwana.
Aha. Ndio.
Malaika amesema.
Tulia.
Malaika alikuwa ametoka kwa nani?
Tulia sasa. Tulia, sikiza mimi wewe.
Tulia swali. Malaika alikuwa ametumwa na nani?
Uko na maiki?
Niko nayo.
Tulia sasa, kaa chini. Kaa chini.
Haya, jibu swali hilo.
Kaa chini. Wewe una wasiwasi na mimi. Yaani wewe nikikaa, chukua maiki kupeana leo hamna. Unapeana kwa nini? Kaa nayo mara hiyo. Andiko tumetoa la 26, malaika anakuja kwa Mariamu. Anamwambia Mariamu, utachukua mimba, utazaa mtoto mwanamume, jina lake utamwita nani?
Yesu.
Asante. Neno Kristo lilikuwa pale.
Alipozaliwa bila ngoja, malaika alileta habari, na Yesu alipozaliwa pia alileta habari kwa wachungaji.
Subiri hapo.
Yule malaika mmoja tu akasema kwa ajili yenu amezaliwa Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Sasa unapinga nini?
Haya, peana maiki sasa. Peana maiki.
Unapinga nini? Una hoja gani ya kuambia watu jina Kristo alijatoka kwa Mungu?
Mpe maiki. Chukua maiki.
Tuthibitishie malaika alikuwa ametoka kwa nani? Ndio ujenge hoja.
Chukua maiki. Omari, chukua maiki. Omari, ukiambiwa chukua maiki, chukua maiki.
Sawa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Hawa wamekuja sasa kivingine.
Sana.
Malaika aliyokuja kwa Mariamu, huyu andiko alilotoa, huyo malaika hajakuja kwa Mariamu. Andiko ulilotoa kaka, malaika Kwa Mariamu aliyechukua mimba. Kwa maneno yako umesema amekuja kwa wachungaji. Wachungaji hii mkisema sisi hatuna shida. Narudia tena, wachungaji mkisema Yesu Kristo, sisi hatuna shida. Huyo malaika hakuja kwa Mariamu, amekuja kwa wachungaji kwa maneno yako. Sasa hilo mkisema sisi hatuna shida, hebu nipigie kitabu cha Marko 3:13.
Marko 3
Wengine hao 3:13 Marko Marko 3:13 ndiyo.
Marko inasema, akapanda mlimani akawaita.
Kitabu cha Marko 3:11.
Ndiyo hiyo 3:11 inasema, na pepo wachafu
Hebu tuende hilo andiko. Nini? Na mashetani kila walipomwona Yesu,
kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
ndiyo, wewe Yesu.
Akawakataza sana
Asante sana. Sio hilo tu, hata mapepo wachafu na wao pia wako na imani kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sisi hatuna shida. Shida yetu ni kusema Mungu hajawahi kumuita Yesu Kristo. Ima shika maiki, ima kama uko na andiko hivi, kwa akili za kibinadamu, kati ya mama na mtoto nani anajua mwingine? Mama ndio anajua mwingine.
sana.
Kuna siku Mariamu kwa ulimi wake akamuita Yesu Kristo. Uko na andiko? Mariamu mwenye mtoto wake Yesu aliwahi kumuita Yesu Kristo. Mariamu, sikiliza vizuri swali. Mariamu ndio aliyemzaa Yesu, na taarifa iliyotoka kwa malaika ikasema, utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utazaa mtoto mwanamume, jina lake utamuita Yesu. Sasa ikiwa kuna neno Kristo, jina hilo angelijua mama. Mama ndio angejua kwamba huyu Yesu anaitwa Yesu Kristo. Na wapatia tena nafasi ya mwisho, mtuambie kuna mahali gani kwa Biblia Mariamu eshawahi kumuita Yesu Kristo? Mpe mtumishi.
Angalia bwana, tunaponena hapa tusinene kushindana. Hapa malaika alipomwambia Mariamu, mtoto utakayezaa utamuita Yesu. Hapo ni kabla Mariamu hata hajabeba mimba. Unaona sasa?
Hapana,
Ndio, sikiza tusome. Ni kabla, hata kabla haja, yani kabla sasa akiwa na mimba.
rudia. Akiwa na mimba. Asante sana.
Na hapa angalia
Wewe unasema hajabeba mimba, maneno haya akiwa na mimba.
akiwa na mimba.
Sema sorry, waambie hawa sorry, waambie hawa kwanza.
Na hapa sorry.
Asante.
Kusema sorry si hoja. Sikiza haya, kabla hajabeba akiwa na mimba.
Ndio, asante.
Na hapa malaika naye amemtokezea yaani baada ya siku ile Yesu alizaliwa, asubuhi yake malaika wakatokezea wachungaji. Unaona sasa?
Ndiyo,
Sasa malaika huyu alitokezea wachungaji. Malaika anatokana kwa shetani au ni kwa Mungu?
asante sana. Swali mchungaji ameuliza,
Juu yule wa kwanza alimwambia ni Yesu ni malaika.
yuko vizuri, uko vizuri.
Huyu wa pili ni malaika. Na huyu wa pili amesema nimetumwa kwenu kutoka kwa Mungu niwaletee habari njema.
Ndiyo wachungaji, subiri mchungaji.
Sasa kwani mbona huyu malaika na huyu unakataa maneno ya malaika kwa nini?
Haya, nimekuelewa, nimekubali. Mchungaji, kaa na maiki, chukua tu maiki, kaa nayo. Yaani wewe nakuheshimu sana.
Sio mtu ameongea, si mimi nasema, ni malaika wa Mungu.
Asubiri basi. Asante, asante sana. Wewe si uko na maiki sasa hivi, umetulia, uko sawa kabisa kabisa, una wasiwasi.
Kabisa. Kabisa.
Tuanze, naweza anza?
Anza.
Asante, nimeruhusiwa. Anasema sasa ametulia mchungaji, unaweza anza. Kwa mujibu wa andiko umetoa wewe, malaika walioshukia wachungaji, si ni kweli?
Ndio.
Malaika anaweza ashukia wachungaji kweli?
Kwa nini?
Wewe
Ni maandiko yamesema, si mimi, si maneno yangu.
yaani malaika akose pa kushuka, ashuke kwa wachungaji?
Hata amesema nimetumwa kwenu kutoka kwa Mungu. Tusome saa hii.
Ah, mchungaji,
Tusome. Tusome historia mzima kama uko na wakati.
nasema hivi, yaani malaika wa Mungu ngoja sasa mchungaji, umesema umetulia, umetulia.
Kwani Mungu
Asante. Yaani malaika wa Mungu, Mungu atoe malaika awalete duniani, akose pa kuwaweka.
Mungu si mwanadamu ndugu yangu.
Nakubali.
Anafanya vile anataka.
Asante sana. Yaani Mungu atoe malaika mbinguni.
Nakwambia Mungu si mwanadamu.
Hebu si uniache nizungumze basi. Mungu atoe malaika mbinguni ambao hawajawahi kumwasi Mwenyezi Mungu, akose pa kuwaweka, awaletee ujumbe wa wachungaji.
Nakuuliza, katika Biblia takatifu Kuna mahali punda alinena.
Sina shida.
Biblia inanena punda alinena.
Sina shida. Ehe.
Ni nani alisababisha punda kunena?
Hebu 51:6 Isaia.
Na leo hii punda hawezi ongea.
Yeremia.
Ni nani alifanya punda kunena?
Asante. Asante, hebu mpe huyo.
Ndio nikwambie Mungu anaweza tumia chombo chochote.
56 Yeremia. Wachungaji hawa, mimi nawaheshimu. Tunaenda nao taratibu.
Sana.
Twende wewe.
Kitabu ni cha Isaya 56 inasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wachungaji wao wachungaji wao wamewapoteza.
Ehe. 56. Ndio. Watu wangu ndio. Wakina nani? Wakina nani? Ehe. Mchungaji.
Anani.
Sijapotea mimi, sijapoteza watu.
Takbir!
Sijapotea.
Mchungaji asema hiyo mimi siingi.
Haya, wacha nikuulize swali moja.
Haya mchungaji.
Wacha nikuulize swali moja.
Ndio.
Wacha nimuulize ingine.
Auliza.
Unakubali manabii wote?
Mimi mpe huyo.
Hao wako kwenye kitabu. Ngoja ngoja, ni swali.
Na sina shida.
Haya, hakuna shida.
Yaani sisi huwa tunajibu.
Haya.
Haya, mpe maiki.
Kama ngoja, kama unakubali manabii wote. Tunajua kila ngoja, ngoja.
Mimi sijaitikia kwamba nakubali ama nakataa. Nimesema upeane maiki.
Ngoja, ngoja.
Wewe anajua vumbi litatimka hapo.
Ngoja. Angalia. Ndugu yangu, mimi nakupatia nafasi unaongea kutoka.
Hebu peana tu maiki dakika moja. Nasema tuandiko.
Wacha nimalize ndio nijibu.
Ili swali umeniuliza mchungaji, hao wote wanataka faida kutoka kwetu. Sasa hawa wanapotaka faida, kuna watu wanaandika maandiko.
Ngoja, wakati unaongea, wakati
Nataka nitoe ushahidi mimi kwa vitabu ili niweze kujibu na kubaliana na manabii ama sikubaliani nao.
unakubaliana na manabii.
Mpe sasa huyo. Hebu Qur'ani sura ya pili.
Qurani sura ya pili
Wewe katika maeneo yake 255. Je, mimi nakubali na manabii ama naamini manabii? Na si mimi peke yangu. Jibu hilo ni la Waislamu wote wanaotuzunguka. Twende baba. 85 Qur'ani.
285, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Aha. Asante.
285.
285 Qur'ani.
Isa dakta inasema mtume ameamini
Ndio. Na subi hapa anaanza mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume ameamini. Teremka.
yaliyoteremshwa kwake
Yaliyoteremshwa kwake, bi maana hii Qur'ani.
kutoka kwa Mola wake,
Tena Qur'ani hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Teremka.
na
Na hawa Waislamu wote ndio.
Waislamu pia wanaamini hayo.
Aha. Tunaamini kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Teremka.
Inasema wote wamemwamini Mwenyezi Mungu,
Wote Waislamu wote sisi tuko na imani kubwa juu ya Mwenyezi Mungu. Teremka.
na malaika wake,
Kisha tunaamini kwamba Mungu ako na jeshi lake la malaika. Teremka.
na vitabu vyake,
Tena tunaamini Mungu ameteremsha vitabu vinne katika ardhi. Teremka.
na mitume yake,
Na mitume wote waliotoka kwa Mwenyezi Mungu tunaamini. Teremka.
Inasema na hao Waislamu na mitume wao
Nini? Na hao na sisi Waislamu pamoja na mitume wetu na mtume wetu tuna maneno tunasema.
husema
Twende.
hatutofautishi,
Hatuna tabia ya kuwabagua baina yote katika mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu hatuna tabia ya kuwabagua.
baina yote, katika mitume yake,
Teremka.
Wote
Manabii wote wote tunaamini.
tunawaamini,
Mpe mchungaji.
Anaye.
Sasa vizuri, umeamini manabii wote.
Sio mimi, Waislamu wote.
Sawa, mnaamini manabii wote.
Takbir!
Sawa.
Namna hiyo.
Na hapo ni sawa.
Asante mchungaji kabisa.
Hata mimi naamini maneno ya manabii. Nataka unioneshe manabii wote walikuwa wanatumwa na Mungu.
Naam, ndio.
Manabii wote walikuwa wametumwa na Mungu,
Asante,
na hata malaika wale walikuja kutabiri kuzaliwa kwa Yesu, maana Yesu alitabiriwa na manabii kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka manabii wote, kitabu Agano la Kale, na ikatimia wakati wake ule unabii ukaja ukatimia.
asante.
Yesu akazaliwa hapa ulimwenguni na akafaa akaenda juu mbinguni.
Naam, naam.
Nataka unioneshe, maana katika Biblia,
We, anazunguka mchungaji. Nenda tu kwa pointi.
katika Biblia tunaona wale manabii wote walikuwa wanaitwa na Mungu.
Ehe.
Nitaka unioneshe katika Biblia ni wapi inasema Muhammad ndio nabii atakayekuja nyuma ya Yesu katika Biblia, maana Au Yesu kusaliwa kwake kulitabiriwa na manabii na kukaja kukatimia.
Asante sana.
Ni wapi sasa naye manabii walisema? Maana hata nikurudisha mwanzo.
Usinirudishe mwanzo, ushauliza swali, sikiliza majibu.
Ngoja nikurudisha mwanzo,
Nasema ushauliza swali, sikiliza majibu
sawa, nionyeshe hapo Muhammad ndio atakuwa nabii wa mwisho katika Biblia.
katika Biblia. Asante sana. Chukua maiki. Mchungaji amezunguka huko kote anatafuta pa kushika, lakini kila akijaribu hali mbaya.
Sana.
Kwa sababu gani? Siku zote huwezi kukalia kutikavu.
Kweli.
Yaani yule mnazi ule ukakalia kutikavu, subiri kivumbi, utaanguka mbaya sana.
Hatari.
Sasa shida yake, mimi ameniuliza swali zuri, unaamini manabii?
Sana.
Mimi nilitikia naamini manabii.
Kabisa.
Nyakati ya Pili 20:20.
Nyakati.
Wewe ukimwaga mboga, mimi namwaga ugali, sote tulale njaa, twende.
Nyakati wa pili 20:20.
20:20. Wewe umeweka swali kwangu, narudisha, halafu tunafagia, twende.
Tunafagia.
Ndio.
Nyakati wa pili 20:20 nasema, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Asante, asante. Aha. Teremka.
Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda na nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu.
Ndio. Naam. Nini? Ehe. Asante. Hebu mpe mchungaji.
Anaye
Nimetoa andiko kwa Biblia.
Hao walinenewa ni kina nani?
Hebu tulia kidogo.
Yuda na Israeli.
Tukizua maswali ndani ya swali tutakosa hawa kuelewa. Wewe si unaamini Biblia kabisa?
Kabisa. Yeah.
Unamwamini Mwenyezi Mungu kabisa?
Namwamini kabisa. Yeah.
Mpendelee. Twende. Aha.
inasema ndivyo mtakavyodhibitika.
Ndio. Maliza.
Waaminini, waaminini manabii wake.
Wakina nani? Wakina nani? Mpe sasa kipengele cha pili.
Anaye
Unaamini manabii kama vile si tunaamini?
Namwamini kabisa. Yeah.
Asante. Unamwamini Bwana Mtume Muhammad?
Sijamwamini maana hayuko katika Biblia.
Takbir!
Mimi nimesema saa hii ukinisomea katika Biblia nitaamini saa hii na nivalishwe kanzu saa hii.
Ndio. Saizi usivae kanzu. Utavaa kanzu.
Nitakubali kwamba ni ndiye mtume wa mwisho.
Aya, nakupa jibu sasa.
Yeah.
Biblia neno Muhammadi haijaandikwa.
Basi.
Subiri sasa. Lakini kama ilivyokuwa Agano la Kale, hakuna mahali Yesu alitabiriwa kwa jina. Narudia tena, kama ilivyokuwa Agano la Kale, hakuna mahali Yesu alitabiriwa kwa jina, hakuna, isipokuwa Yesu katabiriwa kwa Agano la Kale kwa ishara peke yake.
Naye
Baada ya kutimia ishara, ikajulikana sasa kwamba huyo ni nani? Ni Yesu. Sasa kwa tabia ya manabii, ndugu yangu, hakuna nabii aliyemtabiri nabii mwingine kwa jina isipokuwa nabii mmoja tu.
angalia.
Narudia tena, hakuna utabiri uliokwisha kutabiriwa nabii akamtabiri nabii mwingine kwa jina isipokuwa mmoja tu.
Kama Yesu
Ungeuliza huyo ni nani?
alitabiriwa kwa mifano na kusaliwa kwake ikaonekana ikajulikana huyu ndiye yule aliyetabiriwa.
Ehe, ndiyo.
Kwa nini Muhammad hakutabiriwa kwa Biblia?
Mpe sasa, tumekubaliana sasa.
kabisa.
Baada ya kusema kwamba jina hakuna, sasa tunatafuta utabiri kwa ishara.
Sana.
Isaia 1:13.
Isaya
Tuangalie sasa tena, utuambie mchungaji, na andiko hili uliandike uende ukalifundishe Jumapili. Twende Isaia 1:13. Sasa tunatafuta si jina tena, jina hatutafuti, tunatafuta ishara.
1:13
1:13 kitabu cha Isaia. Twende.
inasema, msilete tena matoleo batili.
Ndio 21:13.
21:13 kitabu cha Isaya inasema
Twende wewe. Ndio. Yuko Hasani leo makini, twende.
21 yake ya 13 sadaka inasema ufunuo, ufunuo, ufunuo juu juu ya Arabuni.
Ndio. Ufunuo. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Sasa mchungaji upo,
Anaye
Nipo.
tunaona ufunuo.
Yeah.
Mungu anatoa ufunuo katika bara gani?
Warafuni.
Uarabuni. Hivi bila kuficha, bila kudanganya, umma unakusikia.
Na yale utakayozungumza yatakuwa shahidi siku utaulizwa siku ya mwisho.
Ndio.
Hivi Uarabuni nabii gani katokea?
Hata Paulo alienda Warabuni.
Kwenda si tatizo.
Ah ah.
Hata sisi subiri,
Tusome. Hata Paulo wakati alipoitwa na Mungu alienda Warabuni.
twende taratibu mchungaji, kwenda si tatizo. Hata watu wametoka Nasema nabii gani aliyekuwa amefunuliwa Uarabuni?
Umesema mambo ya Warabu. Hata Paulo alikuwa ni nabii wa Mungu, ni mtume wa Mungu.
Sijauliza hivyo. Sikiliza swali, sikiliza swali mchungaji, usiwe mwepesi wa kujibu kitu hujasikia.
Si umesema? Haijataja mtume, haijataja mtume.
Kwa mujibu wa Biblia haijataja, na tumeelewana kwamba katika utabiri hakuna mahali anatajwa mtu.
Yesu, ngoja angalia, Yesu alitabiriwa akaitwa mfalme wa wafalume.
Subiri kidogo, kwa jina, kwa jina.
Sikiza, mfalme wa wafalume, mfalme wa amani, yule atakayelete watu pamoja, mtawala wa watawala.
Ehe, ehe, ndio, ndio, hapo ni jina, si jina.
Unaona sasa, si jina lakini
Takbir! Subiri hapo hapo mchungaji.
sikiza, tunaposoma saa hii katika Biblia, Biblia inasema Yesu ameketi kwenye kiti
Ehe, ndio,